Nikavuliwa viatu nikaweka chini ya ulinzi, sasa tukupeleke.
Hiki wanakiruka, wanafuata cha jirani, jirani wanamwacha, wanafuata.
Tunafanya kazi kubwa sana ya kuhangaika na hizi kero za wanamisenyi.
Mikopo inapatikana vipi ili vijana tuweze?
Ni ishu ya senene kushindwa kupata nishati kwa ajili ya shughuli za senene.
Tunafanya kazi kubwa sana ya kuhangaika na hizi kero za wanamisenyi, lakini ziko changamoto nyingi tunazitatua pale, zikiwemo za kidini, kijamii, migogoro ya kiuchumi, kisiasa. Kwa hiyo tunatatua migogoro pia ya mazingira, tunatatua migogoro ya kiulinzi na usalama, na ndo sababu mnaona kwa kiwango kikubwa wilaya yetu imekuwa tulivu. Kwa hiyo leo tuko hapa, kama ziko kero yasiwe mambo ya kejeli kejeli na nini. Hebu angalia hii timu, serikali inawalipa mishahara na nini, leo wameacha kazi zote, wako hapa kuja kuwasikilizeni.
Mimi ni kijana wa kata Kyaka, wilaya ya Missenyi. Tumepata taarifa ndani ya vyombo vya habari ya kwamba kuna mikopo imetoka ambayo ni mikopo inayohusisha vijana ambao ni wajasiriamali. Kama mimi hapa nauza binyobwa karanga ya sasa, nilikuwa nataka niulize kwamba hiyo mikopo inapatikana vipi ili vijana tuweze kupambana. Ya tumepata taarifa kwamba Mama Samia wetu Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, ametoa kiasi fulani kwa ajili ya vijana, lakini hatujapata mwelekeo ambapo ni wapi tutapata hiyo mikopo.
Naomba nijibu swali ambaye ameuliza kuhusiana na mikopo kutoka wizarani ambayo inasimamiwa na Ofisi ya Rais, Wizara ya Vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo hii ina utaratibu wake, na ukiangalia wametoa kabisa tangazo kwenye mitandao ya kijamii, na tangazo hilo limebainisha kabisa sifa za waombaji, lakini pia limebainisha vigezo vya waombaji, lakini pia limebainisha mwisho wa maombi hayo. Sifa zinazohitajika kwa watu ambao wanataka kuomba mikopo hiyo. Sifa ya kwanza, huyu mtu anatakiwa awe ni raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 mpaka 35, lakini awe na namba ya NIDA au awe na kitambulisho cha NIDA, awe ni mkazi wa eneo husika, lakini pia awe mtu mmoja au kampuni au kikundi ambacho kinafanya shughuli ambayo iko hai. Lakini wameelezea kwamba awe na andiko la mradi au andiko la biashara ambayo anafanya hiyo biashara yake. Lakini kwa kifupi zaidi, naomba nielezee namna ya kuomba mkopo huo sasa, kama umeshakidhi hizo sifa. Lazima uwe na hilo andiko la mradi ambao ndio wameweka kwa kifupi. Jambo la pili, uwe na kitambulisho cha NIDA. Jambo la tatu, uwe na utambulisho wa mlipa kodi, kwenye mabano ameandika TIN namba. Lakini jambo la tatu, uwe na utambulisho, uwe na kitambulisho, uwe na leseni ya biashara. Lakini jambo la nne, wameelezea barua ya utambulisho wa eneo la biashara kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji au mtaa. Pia wamezungumza uwe na picha mbili za mkopaji zilizopigwa ndani ya siku zisizozidi miezi mitatu. Lakini mwisho wameelezea uwe na mtasari wa kikao kama ni kikundi ambao umesainiwa na wanakikundi wote. Huo ndio mkopo ambao unatoka Ofisi ya Rais, Waziri wa Vijana. Lakini kama utahitaji labda mikopo ya asilimia 15 ambayo tumetoka kwenye asilimia 10, hiyo ni jambo lingine. Kama kutoka kuna swali, nipo tayari kujibu.
Mimi kero yangu kwanza ni idara ya TANESCO. TANESCO kwa kweli katika upande wa umeme tuna mtihani sana katika kijiji chetu Kibifai. Haswa wao wanaotega senene wanatoa haki zao, wananunua umeme. Baada ya kununua umeme ili wapate riziki, ili TANESCO iendelee kuboreshwa. Lakini ajabu, wanawakatia umeme, unakuta kikundi na kikundi kinakata. Haswa sisi wananchi ambao hatuna mitego, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunalala gizani. Tushawahi kwenda pale kwenye ofisi ya TANESCO pale, tukauliza, jamani, sisi ambao hatuna mitego ya senene, kwa tunanyanyasika, tunalala gizani, tatizo ni lipi? Ina maana sisi hatutoi hela, hatununui ruku. Sasa mkuu wa wilaya, kama amekuja kumaliza kero ya umeme hapa, wanatukatia umeme ikifika muda wa senene. Na ajabu, senene si ni riziki? Mtu amenunua ruku ili atafute riziki, unamfungia, unamkatia umeme. Mkuu wa wilaya, ili jambo liangalie sana.
Ni swali la Mwananchi Bwana Shabani wa Bulifani, naona kero yake ni ishu ya senene kushindwa kupata nishati kwa ajili ya shughuli za senene, lakini vile vile ameleta na tuhuma kwenye swala zima hilo la senene. Labda tu niseme tu hivi, na sisi TANESCO ni kama kero yetu hao senene kwa namna ambavyo mnavyo wavuna, kwa sababu wakati wa senene vile vifaa mnavyovitumia vinasababisha umeme mwingi kupotea, na chanzo cha umeme huwa ni transformer, na transformer nyingi huwa zinakufa sana kipindi hicho. Nimetumia lugha rahisi kusema mnatumia coil ambazo zinaleta upotevu wa umeme, na sasa ili transformer zisife huwa tunaweka fuse ambazo inalinda uwezo wa transformer. Kwa hiyo ikifika uwezo wake inakata transformer yenyewe. Kwa hiyo ili pawepo tena na umeme lazima tufike tena pale ili tuweze kurejeshea, na tunachorejeshea tunarejeshea aina ile ile ya fuse. Haturejeshi fuse kubwa zaidi, maana transformer zitakufa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna vikao vilishawahi kufanyika na wadau wa senene, tukaelekezana, ni kweli ni moja ya shughuli zenu za kiuchumi, lakini mtumie vifaa vya aina gani ambavyo kwa miundombinu yetu inaweza ikafaa, lakini mara zote mmekuwa mkitumia vifaa ambavyo sisi hatuviruhusu vitumike. Na kuna nyakati fulani hata wakati usiku huwa tunapita kwenye mitaa yenye senene, wengi hata wengi wenu hata zile coil mnazozifunga huwa mfungi kwenye circuit breaker zenu, sababu nyingi huwa zina trip hata circuit breaker za ndani. Nafikiri mtakubaliana na mimi. Kwa hiyo kama mkifunga kwenye circuit breaker za ndani huwa zina trip, mnafunga direct, manake mnakwenda kuiathiri transformer, na TANESCO transformer ni asset ambayo ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tunailinda sana.
Meneja wa TANESCO alivyokuja kujibu swali la Senene, kuna kitu amesahau, naomba ni msaidie. Unapokuwa unafunga umeme kwenye nyumba yako, kuna kitu tunaita red card. Anakuja mkandarasi, anaangalia una soketi ngapi, kama una friji anaandika, kama una jiko la umeme anaandika, kama una sabufa anaandika, anaangalia soketi za taa anaandika ni ngapi. Mwisho anaenda kupata jumla ya matumizi yako ya kila siku, wanaita consumption. Sasa wewe ghafla unasikia Senene wanapita, unachukua zile balbu kutoka kwa Datu ambazo hazina kipimo na kiwango, unapasua kioo, ile balbu inawaka kama vile unachoma moto. Wakati meneja yeye alijua Kyaka mnahitaji transformer ya KVA 15. Nyinyi ghafla kwa sababu ya Senene mnazalisha KVA 45. Iweje isiwe ile transformer lazima itakata, na hawezi kuanza process ya kubadilisha transformer kwa sababu nyinyi hamjakubali kumwambia ukweli kwamba tutakuwa na mitego ya Senene. Kwa hiyo ndio tatizo linalojitokeza. Kama utapanga kuongeza mitego ya Senene, hakikisha unapeleka ramani yako kwa manager kwamba sisi ramani imebadilika, walikuwa wameniandikia kunywa wati 15 kwa siku, kumbe sasa hivi nakunywa wati 200. Manager ataingiza kwenye mpango kazi wake, atabadilisha ile transformer, hilo tatizo hamtaliona tena.